Hello, mambo vipi? Kama kawaida ni Halima the Queen kutokea Samz TZ na tuko Zanzibar, tulikuwa na zone competition na tuna furaha, niko hapa na mshindi wa mashindano haya, tutazungumza naye mawili matatu, atatueleza experience yake katika mashindano haya. Brother, mambo vipi?
Poa, sijui na wewe.
Mimi niko poa, hongera sana kwa ushindi wa leo.
Nashukuru, alhamdulillah.
Unajisikiaje kuwa bingwa wa zone competition?
Najisikia vizuri kwa sababu naamini hii ni mwanzo wa safari moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nashukuru, bado nyinyi vyombo vya habari muendelee kutusapoti, badala ya hili lije na jengine. Tunategemea Zanzibar itakuwa kwa mchezo wa pool.
Unafikiri opponent wako alikwama wapi? Kwa sababu umekuwa ukiongoza kuanzia frame ya kwanza mpaka unamaliza, yeye alifeli wapi?
Najua mchezo una mambo mengi uwanjani, unapofanya mistake na mwenzio ndo anapotumia advantage. Kwa hiyo mimi naamini ni matokeo tu ya mchezo, tuseme alhamdulillah kwa sote.
Right. Kwenye mashindano ya leo unafikiri game ipi ilikuwa challenge kidogo kwako mpaka kufikia hapo finali?
Mimi kusema ukweli, nusu fainali na fainali, kwa sababu nusu fainali nilikuwa nishaongozwa goli 4-2, alafu ilikuwa mtu akifika tano game imeisha. Nashukuru Mungu nikafanya comeback, nikaendelea na fainali pia imekuwa tafu kidogo, kwa sababu unajua mchezo una pressure, haswa hii frame ya mwisho tulipofika hapa 6-6, kwa hiyo ukawa tena hapo mwendo wa ila naamini kila tunavyoendelea hivi na uzoefu utakuwepo.
Alright. Speaking of pressure, tunaona frame ya tatu ulipata loss of frame kutokana na kutaka white. Unafikiri ile inatokana na tension na pressure ya mchezo au ni ubinadamu tu kujisahau?
Unajua asilimia kubwa sisi tunacheza mchezo kwa mazoea, alafu ukitegemea hii ndo mara yetu ya mwanzo kucheza mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama vile hatujazoea, tushazoea unakamata unaweka, lakini sasa hapa mchezo mashindano makubwa yana sheria zake, ila nashukuru baada ya kutokea lile nikashusha pressure nikaendelea na mchezo, alhamdulillah nimepata matokeo.
Unawaambia nini waandaaji wa mashindano haya?
Ninaamini waandaaji baada ya hapa waandae na mengine na mengine na mengine, tuendelee kufika mbele, wacheze na huko na wenzetu wanaojua zaidi yetu hapa.
Speaking ya kucheza huko na wenzenu, tuna mashindano baada ya wiki 2. Wewe kama bingwa wa mashindano haya, tukikupa nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano hayo ya Q Masters International, unafikiri utatuzawadia kile kitu ambacho umetuzawadia siku ya leo?
Nitajitahidi na hakuna asotaka nafasi, nafasi nikiipata tutaitumia na tutapambana na mimi tutafika tu.
Mwisho kabisa, zungumza na mashabiki zako.
Nawapongeza wote waliokuwa wananipa support na wote ambao walikuwa upande wa mpinzani, ila ndo mchezo, tusichoke wala tusishindwe, tuendelee kupambana. Safari moja inaanzisha nyingine.
Alright, brother, shukrani sana, hongera sana.
All of all, nawapongeza wote Sai Fuoni walioanzisha mashindano, vyombo vya habari, nashukuru alhamdulillah. Najua mwanzo tulikuwa tushazoea tunaonekana hapa hapa, ila sasa hivi tunaonekana na huko. All of all, nawapongeza wote waliokuwepo kwenye mashindano haya.
Shukrani sana na hongera pia.
Shukrani na wewe.
Huyo ni champion wa zone competition hapa Fuoni Zanzibar. Mimi ni Halima kutokea Samz TZ. Until next time, bye bye.